Mathayo hiyo hiyo 13:41. 13:41. 13 kuanzia mstari wa 41. Tutasoma Mathayo Mtakatifu 13 kuanzia mstari wa 41. Mwana wa Adamu, tutaishia ule 50 kamili. Amen. Mwana wa Adamu atawatuma malaika zake, nao watakusanya kutoka katika ufalme wake machukizo yote na hao watendao maasi, na kuwatupa katika tanuri la moto. Ndiko kutakuweko kilio na kusaga meno. Ndipo wenye haki watakapong'aa kama jua katika ufalme wa Baba yao. Mwenye masikio na asikie. 44. Tena ufalme wa mbinguni umefanana na hazina. Hiyo mifano Yesu alikuwa anaitumia kufananisha nini maana ya ufalme wa Mungu. 44 hapo, tusome, tuendelee hapo. Tena ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyostirika katika shamba, ambayo mtu alipoiona aliificha, na kwa furaha yake akaenda akauza alivyo navyo vyote, akalinunua lile shamba. Tena ufalme wa mbinguni umefanana na mfanyabiashara mwenye kutafuta lulu nzuri, naye alipoona lulu moja ya thamani kubwa, alikwenda akauza alivyo navyo vyote, hakuacha hata punje, akalinunua. Tena ufalme wa mbinguni umefanana na juya lililotupwa baharini, likakusanya wa kila aina, maana yake samaki hao, wa kila namna, hata lilipojaa lilivutwa pwani. Wakaketi wakakusanya walio wema vyomboni, bali walio wabaya wakawatupa. Ndipo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia. Malaika atatokea, malaika watatokea, watawatenga waovu mbali na wenye haki, na kuwatupa katika tanuri ya moto, ndiko kutakakokuweko kilio na kusaga meno. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anajaribu kuelezea makutano kwamba ufalme wa Mungu ukoje. Amen. Anajaribu kusema kuna bwana mmoja aliliona shamba, lile shamba lina kitu cha thamani kwa siri, maana yake. Amen. Ni sawa na wewe unasema nauza, unaambiwa nauza shamba, unaambiwa bwana nauza shamba, unasema sawa, ngoja nikalione hilo shamba. Wakati unaenda kuliona kule kwenye shamba, ukakikuta kitu cha thamani ambacho yule mwenye shamba hajawahi kukiona. Amen. Alafu lile shamba, yule mwenye shamba wakati alikuwa anataka auze 200,000, alikuwa anataka auze 200,000. Sasa wewe inafika wakati unasema kwa sababu mimi nina 50,000, lile shamba linauzwa 200,000, na kwenye shamba kule kuna kitu cha thamani nimekiona, yule mwenye shamba hajawahi kukiona. Maana yake nitapata mamilioni kwenye ile shamba. Kwa mfano kuna dhahabu, lakini hiyo dhahabu wewe umeiona.